Hata kama unaumia unapita kwenye njia nyembamba. Hata kama kuna miba unapita kwenye njia ile nyembamba, maana inasonga kwenda uzimani. Hiyo njia pana ambayo watu wanakuja kanisani kwa sababu anataka kuponywa, anataka baraka peke yake, hiyo ni njia pana, inaenda upotevuni. Wote hao wataishia jehanamu. Wala sio watu wa kuwatamani wale. Watu wanaojisomba kwenda kutafuta uzima, kwenda kutafuta baraka, lakini hawamtaki Yesu. Wakirudi nyumbani ni wazinzi kama kawaida, wakirudi mtaani ni matapeli kama kawaida. Hao ni njia pana, hawana maandiko wale, wala sio wa kuwatamani, ni watu wa kuwapuuza, maana wanaiendea njia inayoenda upotevuni, na mwisho wake nakwambia, na mwisho wake nakwambia, itakuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, huu wokovu tulio nao hauishii hapa duniani. Hauishii hapa duniani. Mimi nakwambia hauishii hapa duniani. Unapotuona sisi toka tukiwa watoto wadogo tumeing'ang'ania njia hii, tumejua faida yake zaidi ya baraka tunazozipata. Watu leo wanamfuata Mungu kwa sababu ya baraka. Hizi baraka ni marupurupu. Jamani, kuna moto uwakao na kiberiti ambao Biblia inasema ya kwamba humo ndani ya ule moto kuna funza ambao hawafi. Kwenye pokea baraka peke yake. Hawataki kula neno, hawataki kuwa na maandiko. Huko ndiko wanakoelekea. Jamani, kama maisha mazuri yalivyo, mtu aweze kuwa na maisha mazuri yenye mafanikio, kama hayo maisha hayapatikani kwa raha peke yake, yanapatikana kwa jasho, yanapatikana kwa mikesha, yanapatikana kwa mateso, yanapatikana kwa mahangaiko. Je, huu uzima unaoitwa uzima wa milele utaupata kwa pokea pokea baraka? Maandiko, tafuta kula maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.